We wacha pepe. Sina kwambia niko kwa gari. Niko kwa gari, kwani uniamini? Aya, wacha pasi nifungue dirisha usikie. Nifungulie madam, asikie hata sauti ya pikipiki aone niko kwa mtoka.
Nifungue dirisha niibiwe simu?
Ah, madam, si utaweka simu chini alafu ufungue tena ufunge.
No, you don't tell me what to do with my phone. Plus umeona simu yangu si kama hiyo yako.
Madam, hata sina ubaya. Basi wewe kuja mahali nimekaa, mimi nikuje hapo mahali umekaa.
Kama ulikuwa unajua hivyo mbona hukubook mahali kuna dirisha?
Oh, okay. Pep, epu wacha nikupikie. Wacha nikupikie, kuna mtu amenianzia na kisirani nataka kudeal na yeye. Hatunaniambia nini madam?
Deal na nani?
Nitadeal na wewe.
Usijaribu kuniletea. Unafikiria ni simu kama hiyo yako? Eh?
Simu salon. Ama unafikiri hatujui nyinyi ma influencer mnalipanga simu kwa mtandao? Sisi sio wajinga, nitakuletea. Ati mtu anaweza kufikiria unaogopa kufungua dirisha ati ndio simu isiende.
Kubwa.
Kumbe unaogopa kufungua dirisha ndio upepo isipeperushe hiyo nywele ya farasi umevaa na hizi kope zako fwek. Urudi back to factory settings. Na wacha nikwambie madam, wewe kwanza ukirudi back to factory settings, hakuna mtu atakujua, utakaa kama huyu wango hapa.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Hata nikirudi factory setting siwezi fika level yako ya makamisi.
We? Madam, sikiza. Afadhali uniingilie na kitu yote yangu ile, lakini sio kamisi yangu. Hata afadhali uingilie msasi wangu.
Utafanya nini? By the way unanichokesha wewe. Umeshinda unanipigia kelele.
Ni wewe ndio umenichokesha huko na madharau.
Unapiga kelele.
Kwani unafikiria hii gari ni yako?
Kwani unanichokesha?
Hii gari yeye ndo ameanza, yeye ndo ameanza, yeye ndo amenianza.
Huyu.
Kwenda. Kwenda.
Ashuke huyu ashuke.
Nunua gari yako.
Dereva, simama. Shukisha washuke wagawane kamisi huko nje.
Wacheni kelele sasa.
Nyamazeni. We nyamazeni.
Hiyo sio kawaida. Ah, hiyo sio ya kawaida. Ni nani huyo?
Nani wewe amekoa?
Ni huyo.
Nini? Nani?
Wewe ndio uko na mwili ya zile maugonjwa kubwa kubwa.
Wewe wacha si mimi.
TB.
Hapana, hapana.
TB, TB.
Hapana. Hapana, si mimi hata siko mimi hata siko.
TB. Yeye.
Sikizeni, sikizeni jamaa.
Wewe unakohoaje hivyo?
Sikizeni.
Shuka. Wewe ugonjwa wako. Wewe. Toka huko.
Sikizeni.
Toka huko.
Hapana.
Usikuje hapo. Toka huko. Shuka. Toka. Shuka.
Okay, sawa. Sawa. Unaona? Unaona? Siliwaambia. Silikuwa nimwambia si mimi nimekohoa. Unajua kulingana na standard zenyu mnaona ni kama ati yeye ni healthy, ati sasa he cannot get sick. Alafu mnaona ni kama sisi watu wa konda ndio tunabeba magonjwa, si ndio? TB si ugonjwa ya watu wa konda peke yake. TB ni ugonjwa wa kila mtu, inaweza shika mtu yoyote. Na ile kitu important ni uende kwa daktari ufanyiwe screening, alafu baadaye hata ukipatikana uko nayo, si ati ni death sentence.
Ah, kweli.
Bora tu uende uwafuate maelezo ya daktari vizuri, ukunywe dawa vizuri, alafu baadaye after 6 months wewe utakuwa tu uko sawa kabisa. Saa ingine unasikia saa ingine kifua uko na yani kifua inafungana fungana hivi, alafu saa ingine unasikia ni kama kidogo konda mkonda hivi, lakini ni life tu, si ndio? Otherwise.
TB iko na TB huenea kwa haraka sana mahali watu ni wengi, mahali kama kwa matatu, kwa basi. Ni vizuri kujua symptoms za TB ndio tufanye maamuzi. Symptom kama kukuwa na fevers, kusweat sana usiku, mtu ana lose weight. Hizo symptoms pia kwa watoto ni hivyo hivyo, lakini utapata mtoto anakuwa irritable, yani mtoto analia sana. Pia wanakuwa na general weakness, yani mtoto anakuwa hana nguvu kabisa.
Sasa tusifanye maamuzi na hatujui, lazima tukuwe na information kwanza.
Nisaidie na namba yako, nitakwambia good night. Shukran. Sasa wewe ulikuwa unakoa koa nini hapo nyuma?
Mimi sina TB. Nilikuwa nimenyongwa na ngozi ya njugu. Ungesema. Si ungesema. Patie namba yako pia basi.
Ikiwa ngozi ya njugu inakunyonga, ugali itakufanyia nini?